2022 na kuupokea mwaka mpya 2023.
Mwaka ujao imebaki siku chache, mtazamaji, mwaka ujao imebaki siku chache tuingie mwaka ujao. Na mwaka ujao Bwana aliniambia kwamba ni mwaka wa mwangaza, ni mwaka wa utukufu. Huwezi ukafanya anything bila utukufu wa Bwana. Musa akamwambia Mungu, sitaenda bila utukufu wako. Shaka tatata. Sitaenda bila utukufu wako. Unaweza ukawa unajua, lakini bila utukufu wa Bwana huwezi ukatoboa. Unaweza ukaona kama unaweza ufaulu, lakini bila utukufu wa Mungu huwezi ukafaulu. Unaweza ukaona kama utaenda, lakini bila utukufu wa Mungu huwezi ukafanya chochote. So nichukue space nikwambie hivi. Lazima uangalie na uamini na ujue ya kwamba utukufu wa Mungu utakuwa juu yako. Utukufu wa Bwana utakuwa juu yako. Utukufu wa Mungu utakuwa juu yako mwaka ujao. Na ndio maana mtazamaji, nikakutengenezea, tumeanza tayari announcement ya mkesha ambao tutakuwa nao mkubwa sana. Katika hii building tuko na space tatu. Space moja inaweza ikakaa watu kama 10,000, space nyingine inaweza kukaa watu kama 5,000, space nyingine inaweza kukaa watu kama 6,000. So tuko na space tatu ambazo already tumechukua katika building hii hapa New KBCU, na hapo ndipo tutarukia mwaka na watu watakuwa wengi kutoka all over, kwa sababu nitakapokuwa nikiingia maombi nitakuwa naenda kuuliza Mungu about mwaka ujao, Mungu anasemaje? Na already Mungu ameshazungumza mtazamaji, na matangazo yetu tayari imeanza. Watu waanze kujiandaa mapema, watu waanze kujikusanya mapema, kwa sababu nikueleze kitu kimoja, mwaka wako unategemea ulirukia mwaka wapi. Mwaka wako inategemea ni madhabahu gani iliyokuingiza kwa mwaka. Mwaka inategemea ni madhabahu gani yaliyokuingiza kwa mwaka. Madhabahu nena, madhabahu zungumza. Kwa hivyo uwe mwerevu sana kuweza kujua ya kwamba madhabahu yako ya mwaka itakuingiza wapi, madhabahu yako ya mwaka itakupeleka wapi, madhabahu yako ya mwaka itakuzungusha wapi, na ni wapi utaingia, na ni kitu ya aina gani ambacho uko tayari kufanya. Kwa hivyo unapoangalia hizo vitu zote mbili, lazima ujiulize, nitarukia mwaka kwa madhabahu gani, na ile madhabahu inanena nini? Maana kile kiko kwa ile madhabahu ndicho unaona kikitokea. Katika madhabahu hii ya JIC Ministry, ama madhabahu tuseme madhabahu ile Mungu aliyenipatia, inanena kuhusu uponyaji, inanena kuhusu ukombozi, inanena kuhusu watu kutetewa, inanena worship, inanena deliverance, inanena healing, inanena furaha, inanena utajiri, inanena kupanuka. Na ndio maana ukapata Jumapili uliona watu vile walipona. And that's why madhabahu, utajua madhabahu na matokeo yake. Madhabahu si madhabahu tu, kuna tofauti ya madhabahu na kuna tofauti ya stage. Narudia tena, kuna tofauti ya madhabahu na kuna tofauti ya stage. Stage, everybody anaweza akasimama. Stage, kila mtu anaweza kusimama na rukaruke na itaitwa stage. Lakini madhabahu ni ya Mungu, na madhabahu huwa inatoa result. Madhabahu hutoa majibu kwa ajili ya watu, na madhabahu hupumua pumzi ya Mungu. Madhabahu hupumua roho ya Mungu. Madhabahu hupumua matendo ya Mungu. Madhabahu hupumua maendeleo ya Mungu. Madhabahu hupumua progress ya kimungu. Sasa ni wewe tu uweze kuangalia na ujue, okay, mimi madhabahu yangu inanena nini? Madhabahu yangu inanena kitu ya aina gani? Kwa hivyo tarehe 31 tunataka tuchukue nafasi hii mapema, na si mapema maana imebaki only I think 2 weeks now. Maana tukifika Jumapili itakuwa exactly 2 weeks. Sababu itakuwa tu hiyo wiki ya 25th, na wiki hiyo ingine Saturday tarehe 31 itakuwa siku ya Jumamosi, na tarehe 1 atukuzwe Bwana itakuwa Jumapili. Raba katayaba itakuwa Jumapili. Kwa hivyo mwaka wa 2023 ni mwaka wa kipekee, ni mwaka wa kimungu, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa mabadiliko katika jina la Yesu. So ni wewe uchukue space na useme ya kwamba nitaweza kufika kutoka Kilifi, kutoka Malindi, kutoka Garissa, kutoka Busia, kutoka wapi, kutoka Migori, kutoka Namanga, kutoka Tanzania, kutoka Mombasa na vitongoji zake, kutoka Nairobi na vitongoji zake. Watu wataanza kumiminika hapa tarehe 31 kuanzia asubuhi. By saa 4 niliona katika spiritual realm Watu wakiwa tayari wameshajipanga. Watu wakiwa tayari wamejipanga, saa 9 mchana kanisa imeshona. KESHA itaanza exactly saa 12 mpaka saa 12 asubuhi, na pia tutaendelea hiyo tarehe 1, tutamaliza ibada kama saa 7, maana itakuwa siku ya Jumapili. Kwa hivyo njoo ukiwa umejiandaa. Nitapeana tools za kiroho ambazo sasa ndio zitakufungulia mwaka wako, na mimi nataka nikuhakikishie nitakupatia unabii wa mwaka mzima wa 2023, maana already mimi unabii wa mwaka ujao niko nao. That's why ninakuambia mwaka ujao tayari Bwana amenipatia theme ama amenipatia mwaka utakuwa wa nini. Mwaka utakuwa wa utukufu wa Mungu, mwaka utakuwa wa mwangaza. Na mahali mwangaza ilitokea, giza ilitoweka. Na mahali mwangaza ilitokea, giza ilienda. Na mahali mwangaza ulitokea, magonjwa yaliondoka. Na mahali mwangaza ulitokea, watu waliolewa. Na mahali mwangaza ulitokea, watu walipata ufahamu. So itakuwa ni mwaka wa wewe kuonekana. Haujaonekana siku nyingi. Ndoa yako haijaonekana siku mingi. Wachungaji, ministry yako haijaonekana siku nyingi. Umejaribu kila njia, ministry imelaliwa. Mwangazo ukitokea, ministry itainuka, ministry itapanuka, na shaka utukufu wa Bwana utakuwa juu yako. So mtazamaji, take your time. Think about vile unaenda kuruka mwaka. Utarukia mwaka wapi? Nitafanyaje? Ile miaka ingine umerukia wapi? Na mwaka wako umekuaje? Basi nimekuambia kitu kimoja, madhabahu unena, madhabahu uongea, madhabahu ubadilisha, na madhabahu inakupeleka kulingana na ile stream ama line ambayo umejiunga naye. 2023 my friend, itakuwa ni mwaka wa mwangaza, itakuwa ni mwaka wa utukufu. Na maandiko inasema ya kwamba na utukufu wangu utaonekana juu yako. Kitabu cha Isaya 60 verse 1 na 60 verse 11 inasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili ya kwamba utukufu wa Bwana ukaonekana. 2023 ni wakati wa utukufu wa Bwana kuonekana. Wamama, utukufu wa Mungu hujaonekana kwako. Wazee, utukufu wa Mungu haujaonekana kwako. Washirika, utukufu wa Bwana haujaonekana kwako. Wewe ambaye unafanya kazi, wewe ambaye unapata pesa zako, maisha yako yamekuwa sometimes ni very painful, but God is good. Mungu atasimama nawe, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki. Kutakuwa na njia, kutakuwa na ushindi, naye Bwana ataenda kuonekana. Kwa hivyo mtazamaji, make sure kwamba tarehe 31, wale mko Ushago Kitui, wale mko Mwingi, wale mko wapi Makueni, wale mko Kibwezi, wale mko wapi Nairobi na vitongoji zake, papas, tarehe 31 umake sure umesafiri, umeingia hapa masaa ya asubuhi. Tarehe 31 itakuwa Jumamosi, watu watajaa hapa asubuhi. Ikifika saa 4 church imejaa, ikifika saa 9 hakuna mahali pa kupita, ikifika jioni saa 12 KESHA inaanza. Utukufu wa Bwana, tunakuwa na kipindi cha 3 hours kufagia takataka za 2022. Alafu ikifika saa 6 tunakaribisha mwaka kwa shangwe na vigelegele, tunakaribisha mwaka kwa mbwembwe, tunakaribisha mwaka kwa utukufu, tunakaribisha mwaka kwa ushindi mkubwa, na mwangaza wa Bwana utaonekana, utukufu wa Bwana utaonekana. Kila mmoja atakuja na simu yake, kila mmoja atakuja na simu yake, na tutakapohakisha ile torch itakuwa sasa mwangaza wa Bwana umepatikana. Raba katayaba, na Mungu wa mbinguni naye atakubariki.
Tarehe 31 Disemba hadi mwaka mpya tarehe 1 Januari mwaka mpya wa 2023, ambapo nabii atakufungulia mwaka wako kwa kukupitisha kwa madhabahu matakatifu ya Mungu. Atakuombea na kubomoa madhabahu yote ya mateso na kukujengea madhabahu ya mwangaza. Inuka uangaze, maana mwanga wako umekuja. Naye Senior Prophet Jeremiah Kioko. Haya, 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 sasa karibuni tufunge mwaka 2022 na tupokee mwaka mpya 2023.